Na Shetani kutokea hapa. Hizi dua bwana Shetani bwana, hizi dua zinahusiana na kitu gani labda Shetani?
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba injinia mpe maisha marefu. Injinia kafanya vitu vikubwa ambavyo havijawahi kutokea kwenye ligi. Huyu Ally Kamwe, yani uongozi wa Yanga wote, yani Mungu awabariki jameni. Leo hii timu ya Yanga inakuwa bora mpaka tunakimbiwa na makoro. Huyu ni injinia. Yeye injinia rais wetu, yeye awazi ligi ya ndani. Yeye anakaa na kuwaza, hawezi kustaafu bila kuleta kombe la kafu. Yeye anahangaika huku Kongo kutafuta wachezaji bora. Wewe unajua Max kampataje? Yeye ni mguu mmoja la Max lile, ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Pale round about kuna Ucho, huyu sio alimtoa wapi? Mama yeye engineer, Mwenyezi Mungu, wana Yanga wote. Tukiwa tunamuomba Mungu, tusisahau kumwombea na engineer aishi maisha marefu. Huyu ndio rais wa mipira, na sio kusema kakuza Yanga tu, kakuza na nchi. Kipindi engineer hajaja, ligi ilikuwa chini, walikuwepo wakina Dewji, walikuwepo wakina Sui nani wote. Lakini baada ya engineer kukamata timu ya Yanga na akaisogeza, kakuza ligi zote za Tanzania. Hivyo engineer na sisi tumfanyie mambo makubwa kama alivyofanyiwa Mkwawa. Nilikuwa naomba lijengo sanamu lake liwekwe pale kwa bibi la dhahabu la engineer. Baba, asante sana, tunakupenda. Hakuna mwana Yanga anaokuchukia engineer, hauna baya. Hauna baya baba. Endeleeni. Tunakimbiwa na makoro mara ya pili chini ya usimamizi wa
Unadhani nini ni sababu ambayo ilifanya labda Simba kususia mechi? Ni kwamba kuzuiliwa kule kule ama kuna mengine?
Ano, ni kikosi wamekaa wameangalia walichokifanya Simba kabla ya Simba na Yanga walivyopanga tarehe 8. Simba alianza kucheza Simba na Yanga kabla ya tarehe 8. Na imaanisha wanielewe ninachokisema. Kocha wa Simba alisemaje? Nataka mnitafutieni wachezaji wavae nguo za Yanga na mimi nichezeshe na kikosi changu wacheze kwanza. Walienda nani Wydad wakatoa wachezaji wawili, wakamleta Adebayo, wakamleta Wydad. Wale wachezaji wakavaa jezi za Yanga bila nembo. Bunju kule wakacheza Simba na Yanga, wakasema hapa ni serious. Kile Yanga ilifunga Simba goli 5. Sio Yanga yenyewe, yani kama mazoezi walifanya. Kocha wa Simba akasema nimepigwa goli 5. Mimi nikiingiza kikosi nitafungwa, naomba msije mkalalamikia. Mpaka akawaapia viongozi wa Simba, mimi kocha naenda kufungwa. Sasa Simba alichokifanya, wakatafuta njia, wakatafuta gari mbili, wakaweka mbuzi 30 na vibuyu na nyoka, tunakuja kufanya mazoezi. Sasa sisi tukasema mbuzi wanafanya nini? Liingie gari la Yanga, la nani, la Simba. Kumbe wanatafuta njia ya kutukwepa. Wakaamua kukwepa.
Kwamba walikuja na mbuzi kwa Mkapa.
Wa nini uwanjani wanaenda kufanya nini mbuzi? Sisi tulikuwa tunataka waende wakafanye mazoezi. Sasa Yanga imekuwa bora. Ndugu mwandishi wa habari, huu sio moto wa mafuta ya taa tena. Huu sio moto wa mafuta ya nani ya petroli, hii ni gesi. Unavyomuona Boka, Boka sio mtu wa kawaida, ana vikombe vya riadha 30, anakimbia hii speed sio ya kawaida. Hata ndege anaweza akaipita. Ndugu mwandishi wa habari, huyu Diarra sasa hivi kama mpaka kero anadaka hata wapige penalty wote anadaka papa papa. Huyu ndo Djigui Diarra tunaompenda. Ndugu mwandishi wa habari, sijamaliza. Kuna Mtanzania ni mrefu kuliko wote. Huyo sio mwingine ni Mzize, hatari mpaka wanamtaka. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Na Yanga mwaka huu tukiingia klabu bingwa, mama, wallahi wa billahi, tunachukua kombe la CAF. No, subiri kwanza. Yanga sisi hatuna shida na makombe ya ndani, tunayo mpaka ni mengi. Sisi tunataka kuleta kwamba kombe la CAF ndio shida ya Rais Engineer. Na kasha hapa sita staafu bila kuleta kombe. Anashirikiana na nani? Na mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Yeye anapenda timu zote mheshimiwa, lakini Aisha hapa lazima kombe la klabu bingwa Jangwani. Hilo ndio tunalotaka kwa Engineer.
Leo una kitu gani cha kuambia watu wa Coast, kwa sababu inasemekana wamejipanga kwelikweli kuzuia mashambulizi? Nini unawaambia nini?
Coastal miaka 100 hata amlete Ronaldo, Neymar, Messi kwa huu moto wa Yanga. Coastal leo atachofanywa, atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Atatuambia barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road. Coastal atatuambia samaki na dagaa wanazaliana lini na wanabeba miezi mingapi. Coastal leo anapigwa goli 5. Hizi anachezea 5 na wapieni uhakika. Coastal mnapigwa goli 5. Hii ndio Yanga. Nikimpanga Dube sio 5 tena, 7. Akiingia Dube namba 9 duniani ambaye ipo 7. Ndugu mwandishi wa habari, narudia. Round about akikaa Ucho 8 nimeongeza. Lazima kwenye huu mtoano lazima Coastal anaondoka. Sio kama umeelewa? Hii ndio Yanga.
Unamwambia nini mtani wako kuelekea kwenye msimamo wa NBC?
Sio namwambia huyu. Nataka niwaambieni uongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wote naomba mnisikilize. Kwa sasa hivi mna wagonjwa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia, haiwezekani wamepigwa nje ndani, nje ndani mara ngapi? 4 mfululizo, unasubiri ya 5.
Kwa hiyo washabiki wa Simba waweze kukaa vizuri kiakili. Uongozi wa Simba kwa sasa utafuteni madaktari, madaktari bingwa wale wa saikolojia, wapite kila nyumba Tanzania, kila tawi la Simba, kila chumba, waende wakawatibu akili ili waziweke sawa, ili ujue ni kweli. Subiri umpe mic usikie kwamba ameharibika au hajaharibika. Na rudieni tena, Watanzania wote, Watanzania wote, kama unataka kupanda daladala, ndege, treni, bajaji, kwa kuta hivyo vitu vina picha ya wachezaji wa Simba, usipande. Au madereva ni wa Simba, mtakufa haraka, mtadondoshwa, hawako vizuri kiakili. La mwisho, wanasayansi juzi wamesema kwamba Yanga inavyochukua ubingwa, Yanga ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unapanda kwa kasi vibaya sana, kila mtu anakuwa bilionia. Ila Simba ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unashuka. Kwa hiyo Watanzania tuombee Simba iwe na isichukue ubingwa wote. La mwisho kabisa, washabiki wa Simba wote wauni, wote wauni mnaoipenda Simba ifunge Yanga mfurahi, haitafunga. Ni bora wauni wote msikizeni biti la Puff Joe, msanii wa Marekani. Boom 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 boom, oh ela kajo jajo boom boom, liwafurahishe nyoyo. Huko naisubiri Simba fanyeje isimame. Simba hata mfunga Yanga wala kesho. Mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 75 ndo Simba itanifunga, au siku Diamond akimuoa Zuchu mwaka huo ndo Simba itanifunga.
Ala. Ala.
Ya hadi ya leo unataka hadi Ladies and gentlemen, hii hapa nasema hivi, sio kusema Coastal msipompiga goli 5, Coastal msipompiga goli 5, unaona mkono una vidole 1 2 3 4 5, wachukue panga walisugue hilo panga walinoe we, alafu wachukue vidole wavikate kuchwi, wavikate vidole vyangu, alafu hivi vidole waviweke kwenye kinu, wavitwange, wavitonge vinoge, alafu waviweke nini, wavifanye kama mtori, wanilishe mpaka nife.
Leo. Aumo.
Wanasema unakimbiaga baada ya mechi kuisha.
Kimbi leo anapigwa ice, anapigwa 5. Coastal leo anapigwa ngapi? 5. Hii ndio Yanga bora, Yanga bingwa.
Hivi Shetani, ulishawahi kutoa ahadi alafu ikakutokea puani?
Nilitoaga hadi ile Simba alivyokuwa anacheza na Galaxy. Kuna vitu alinifanya aliminyaminya kidogo.
Fanyaje?
Sitaki kuongea vitu hivyo mwana. Sitaki ila wali nani waliroga.
Walikufanya na nani?
Sitaki mwana wali.
Watu wa Simba?
Tulimfanya.
Waliniminya kurudani. Tena ni mdada, so najua sitaki kuviongea.
Na we uliahidi hivyo kwamba wakuminye au ilikuwaje?
Niliweka ahadi ndio maana serikali ya kuingilia.
Na hiyo labda ilikufundisha nini kwamba kuna muda timu yako pia inazingwaga?
Mimi naweka ahadi kutegemeana na Yanga ilivyo bora. Yanga sasa hivi ndio maana nikamwambia huu sio moto wa mafuta ya petroli tena, ni diesel, ndege ile. Kwa hiyo ndio maana mimi najiamini kwa kuweka ahadi. Ndugu mwandishi wa habari, mnamuona nani huyu hapa beki wao anaitwa nani, captain Shabalala. Kaishapinda mgongo kama nembo ya Facebook, kuna mchezaji pale. Alafu Ateba na kichwa kama nembo ya Insta. Ukiangalia nani hapo Ngoma. Ngoma tu kapinda pinda hivi, alafu kule kuna kamera anajiwashawasha. Simba ni mbovu, ni bora shabiki wa Simba muende mkamteke Harmonize, mnyang'anye zile mikufu, muuze kule Uingereza mpate hela mkasajili wachezaji Simba.
Ila leo shetani, ila ni kwa ndugu watazamaji na waandishi wa habari wote, ninapa taarifa. Leo Costi anaenda kumgeuza Yanga. Atamgeuza upande wa kwanza, atamgeuza upande wa pili. Mwisho wa siku chapati itaiva.
Wanasema kama nyie mlishindwa mkakimbia, Coast wanawezaje?
Sisi sio tumeshindwa. Mkisema tumeshindwa hapo mnakosea na tena mnatuvunja heshima. Sawa, hacha tuzungumzie mechi ya leo kwanza kwamba Yanga anaenda kuaga mashindano rasmi. Sawa, Yanga anaaga mashindano rasmi, CRDB inabaki kwa mnyama Simba Sport Club. Niwaambie leo Yanga hatoki kwa mipango ambayo amepanga, aliyoipanga Costi, amepanga mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoka leo, na leo akitoka achukua point 3 anaondoka nazo. Na mimi niwaambie, niko lazima kuweka ahadi ya mechi.
Ahadi yako ni ipi kwenye hiyo mechi?
Niko lazima kuweka ahadi. Na ahadi hii wa kwanza kutekeleza ni umuuni huyu. Sawa, kwa sababu shetani ni mtu wa hovyo. Mnapomwona shetani ndio mashabiki wa Yanga wote akizazi nafana na shetani. Hawako sawa kabisa kisaikolojia. Kwa hiyo niwaambie, naweka ahadi leo, malaika wa Simba. Yanga akipata hata sare, yani sio ashinde. Akishinda ni vibaya hivyo. Akishinda ni vibaya. Apate sare tu. Mimi waninyoe pala. Yanga akipata sare tu waninyoe pala hapa hadharani. Na hilo pala waninyoe bila maji. Wachukue kiwembo wanitie pala bila maji. Malaika wa Simba. Lakini pia Jumanne Mlilo asingilie. Haya ni maamuzi yangu. Maana ni serikali yetu ni tukufu, serikali yetu ni pendo zaidi. Sawa, ila ninawahakikishia Yanga leo ndio bye bye. Msemo ule baba Jeni bye bye, baba Jeni bye, ndio ni leo. Awatake wasitake. Huyu shetani Atabaki kuwa shetani.
Nimuulize swali. Naomba nitajie ni timu gani bingwa na ni timu gani ambayo imewekwa heda miaka mitatu mfululizo. Anijibu swali.
Timu gani bingwa? Bingwa yupo.
Uhitaji sasa Kagera au timu gani?
Bingwa yupo msimu huu anaoongoza.
Mimi sijaongelea no, ngoja.
Bingwa nini?
Ngoja, tunaongelea msimu ulioisha. Ni timu gani bingwa na ni timu gani iliyopigwa tano? Alafu niambie ni timu gani bora hapa.
Timu bingwa msimu ulioisha ni timu ya
Ongea, speak. Narudia tena. Na naomba nitajie nani. Ni mchezaji gani wa Simba aliyosema mimi romodo wangu yuko Yanga? Nataka uniambie ni nani?
Asikumbuki.
Narudia tena. Subiri, yule yes anasema Yanga.
Asikumbuki.
Ni mchezaji gani wa Simba aliyosema romodo wangu ni Max Nzengeli, amtaje?
Ilikuwa ni bahati mbaya.
Tulia.
Aliteleza, ngoja.
Ngoja basi, tulia.
Ulimi hauna mfupa.
Wewe huyu sikasema, ngoja basi.
Ulimi hauna mfupa. Sawa.
Tunataka kuangalia ubora wa Yanga na Simba. Nataka nitajie ni timu gani Tanzania ambayo inajifunga. Naomba nitajie.
Inajifunga? TMA.
Uhitaje ni timu gani?
TMA.
Ndugu mwandishi wa habari, wameharibika kisaikolojia hawajaribika? Watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili wasitafutiwe? Ndio maana nasemaje, Simba haina vigezo kwa Yanga. Kwanza uongozi wa Simba hela hawana. Huo uchukue Yanga uifananishe na Simba wati wa lini na lini.
Utajua tu, mtajua.
Tumeshawaacha, tumeshapanda ndege sisi.
Hapana, ndege wewe sasa upande tena.
Tulia, narudieni tena.
Upande ndege tena sasa hivi.
Nataka uniambie tena.
Sawa.
Wewe sasa hivi najua utakuwa na miaka kama 30. Naomba uniambie ni lini uliona Simba inacheza nusu kwa kafu?
Nusu kwa kafu?
Yani kwa kafu. Iwe shirikishi, iwe klabu bingwa. Ni lini Simba umeiona?
Lobo amecheza. Nusu mwaka huu anaingia.
Tulia basi, mimi sijaongelea nusu.
Anaingia mwaka huu.
Mimi sijaongea nusu. Nasema tangu azaliwe anza kujitambua.
Una nini cha kumwambia kwa kumalizia huyu ambaye anaamini kwamba leo Yanga wanaaga mashindano?
Mimi cha kumwambia, angalie vitu vinavyofurahisha nyoyo kwa sasa. Vipo vingi, BONGOFLEVA ina ladha, taarabu ina ladha. Mr Bean anachekesha. Kwa sasa iache Simba kwa muda, iwe inajipanga miaka 6 10. Angalie cha kumfurahisha nyoyo. Simba ikimfuatilia tutamzika, wadudu wa kaburi wataenda kukutafuna. Simba ni mbovu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu.
Mwogopa mbilikimu ni?